Mwendo wa saa 12 na saa 1 asubuhi, tukiwa angani kudadisi hali ya msongamano mkubwa wa magari wakati wa asubuhi katika jiji la Nairobi. Msongamano huu tayari ukieleza hali kwenye barabara nyingi jijini, ishara wazi kwa kila mmoja anawania kufika kazini mapema, lakini msemo wa wahenga wa kutangulia sio kufika unadhihirishwa wazi na taswira hii, wengi wakikwama kwa takriban saa nyingi.
Hii traffic, nimetoka Rongai, nimechukua 2 hours, napeleka mama hospitali hapa review. Sasa nafikiri nitachukua, nitamiss the whole day, sitaenda kazi. Kila siku ni the same story. Naingia job around 9.
Lakini je, ni nini haswa kinachosababisha kero hili ambalo linaonekana kuwagandama wakazi wa Nairobi?
Hali ya anga kama wakati kuna kumenyesha, drainage system yetu ya kaunti hii kidogo iko na tatizo. Na waendeshaji wa magari wa Nairobi, haswa wa magari binafsi, kila mtu anahakikisha kwamba ametoka na gari lake kwa sababu ya hali ile ya anga. Wakati mwingine pia hali ya barabara, kama wakati huu kuna potholes, kama University Way iko pothole iko pale, so magari pale unakuta yanaenda kwa mwendo wa pole sana. Ni ujumla hali ya miundo msingi ya barabara zetu bado ni zile zile, hazijapanuka.
Kulingana na hotuba yake gavana wa Nairobi Evans Kidero hapo jana, umiliki wa magari na misongamano barabarani inatarajiwa kuongezeka marudufu katika miaka 20 ijayo. Kwa mfano, inakadiriwa kuwa mwaka 2050 kila watu 10 watamiliki kiasi cha magari 7, watu milioni 9 wakimiliki magari huku wengine 13 wakitumia uchukuzi wa umma. Tayari inaaminika kuwa kuna magari 700,000 hapa jijini, tarakimu ambazo zimeongezeka mara mbili kutoka 330,000 zilizohesabiwa mwaka 2012.
Tunajaribu kutumia askari wa pikipiki ambaye anaweza kutoka kwa eneo hili akwamue ile obstruction, akimbie mara moja kwa eneo lingine namna na namna hiyo.
Ingawaje la kutia hofu zaidi ni kuwa Benki ya Dunia imekadiria gharama za misongamano hii kwa dola milioni 2.5 kila siku, hayo na kuchangia kuzorotesha uchumi.
This is the second hour. And in fact that is a big loss in terms of manpower. Sababu nilikuwa nimepanga kufanya mambo mingi hapa town. Sasa ingine hata sitaweza kufanya. Sasa itanibidi kesho nirudi tena.
Pana haja ya serikali kubuni njia mwafaka za kupunguza misongamano hii ili kuondolea wakazi kero na pia kuinua uchumi wa taifa. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.